الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Majlisi ya jana na ya leo ilikuwa Sheikh Allah muhifadhi alikuwa anataja kauli ambazo amekuwa akizisema au alizitaja Bwana Uthmani kwenye hotuba yake, alafu ikawa anaipa jibu yake ni hili, kauli hii jawabu yake ni hii, kauli hii jawabu yake ni hii, na ndio maana ya majibu. Bahati mbaya yeye alikuwa anazungumza kama desturi yake anavyozungumza huyo Bwana Uthmani, ila Sheikh ikawa anazungumza anajibu, alafu anagandamiza dalili yake ni hii, au kuna kauli hii, au msingi wake ni huu, na usawa ni huu. Kwa hiyo mimi namhimiza yeye khatibu wa Mchina Mwanzo, ni bora asitosheke na haya, aendelee kidogo, aendelee kidogo, laalla uwanja utakaa wazi zaidi. Juzi Ijumaa iliyopita pia aliendelea na maudhui hiyo hiyo, ila kwa waliotufikishia ikawa sasa amekuja kuzungumza mambo kijumla, na sana katika jambo la kuwafanyia ihtiram na kuwaheshimu na kuwafadhilisha alulama na kuwapenda alulama na kuwatanguliza maulama. Na laalla katika maneno hayo mimi na waswas na yeye amejiweka katika hao maulama wa kuheshimiwa, na waswas asijekawa kwa maana yeye amejipenyeza hapo ili na yeye aheshimiwe. Sisi ikhwa Waislamu ni watu ambao tuwaheshimu mno maulama, kwa sababu ni amri ya Allah na mtume wake, lakini sio kwa kila alim aheshimiwa. Tunao maulama tunaowaheshimu na kuwaweka mbele na kuwatanguliza na kuwapenda mapenzi ya kisheria, na kwengine waitwa maulama ila hawastahiki hizo karama. Wapo wanaopoteza watu makusudi, na wakiambiwa wao hushikilia yale ambayo walionayo. Uthmani, sisi hapa kila mmoja anayo historia yake japo fupi. Ukimfuatilia utajua huyu alikuwa zamani asoma kwa Sheikh fulani, kwa Sheikh fulani, kwa Sheikh fulani, alipita pale, alipita pale. Utaona mule tulimokaa kitako tukasoma kwa mashekhe zetu tokea wa Kiansari na sasa wa Kisalafi. Utaona kila mmoja ana kijihistoria chake. Labda tumuulize yeye kwanza, hebu atueleze historia yake ya usomaji, kwa sababu mara moja nilikuta mjadala Mikunguni kwenye mafundi garage wa Vespa, Pasola, Today. Hawa jana nilitaja watu wavuvi, leo naongezea na mafundi garage, watu wa T1 hao, wakawa wajadiliana, huyu Sheikh Othman Maalim kasoma wapi? Mafundi Vespa na siao na moped zile na vimeti. Sasa mimi pale ndipo ninapotengeneza Vespa zangu, zama hizo nilipokuwa na Vespa na Honda zile. Yule mmoja akaja akaniuliza mimi, akanambia, Sheikh bwana, huyu Othman Maalim kasoma wapi? Yeye akauliza. Mafundi Vespa tu. Kisha yeye akasema, kwa sababu twasikia kwamba huyu elimu yake ameshushiwa kutoka mbinguni, kwa sababu anaongea mambo utafikiri alikuwepo. Ndio maana akizungumza darsa zote, mihadhara yote, hashiki hata karatasi mkononi, mambo yote kichwani. Huyu elimu kashushiwa.
Na masufi huo ndio uwanja wao. Mimi nikamwambia, mwataka kuniambia kwamba Uthmani atakuwa mbora kuliko Mtume alayhi salatu wassalam? Maana yeye alikuwa anafundishwa na Jibril. Allah ampa wahi Jibril, alafu ateremka nao akaja akamfundisha. Allamahu shadidul quwa. Rasul ana mwalimu, huyu bwana hana mwalimu. Kwa hiyo wale mafundi Vespa wasema akashushwa ilmu kutoka mbinguni. Lakini mafundi Vespa ambao wao huenda Ijumaa akaswali pale mchana mwanzo kufata vile vinanda vya sauti. Na watu wale Allah huwapa zile sauti kwa sababu azitumia katika matumizi mengi, mustake tufunguke. Ndio sababu bora angeendelea kidogo. Mudiri hapa Allah mhifadhi, katika sehemu alizopita kusoma alipita Kisauni pale Mombasa, Kenya. Nami nilikuwa naye pamoja mwaka huo mmoja, mwaka alioingia ndio mwaka nilioingia. Yule bwana huko kwetu atamba, lakini kwao ni kule Mombasa. Baba yake asalisha pale Konzi Mombasa, barabarani, msikiti ambao umejengwa mjengo mmoja na Pakistan kuelekea Nyali Bridge. Huku aonekana ni shekhe mkubwa sana. Kule baba yake mzazi asalisha msikiti Konzi, mbele yake una kaburi kuliko la Maisara pale Konzi pale. Na mle ndani ya msikiti kuna sharifu mmoja kazikwa kule mbele, kuna kaburi na kuna sharifu mmoja yuko hai, wakati si tupo alikuwa bado hajafa, yuko pale msikitini. Ukiingia saa 5 msikitini kwa safu ya kwanza, lakini yeye alikuwa anatandikiwa kijimsala chake, ana kijimirfa chake pale, alafu alikuwa na tasbihi ya rangi rangi, hizo nilizoziona, alafu alikuwa na kidawati cha wino nini cha uturi. Kwa hiyo ukimsalimia salamu alaikum, yule sharifu wao pale, hukuangalia ni nani ulimsalimia, nyosha shingo. Ikiwa wenyewe wasema ndarandara, mtu ambaye huna maana, yeye hakujibu salamu isipokuwa wapewa zawadi ya mafuta, wanyosha mkono achove mafuta chwa akupaka. Msikiti ambapo baba yake ndio imamu. Wakija wale wanene wa Mombasa, kina TSS yao, kina Usendere yao, yani ukitaja hao kule Mombasa ndio kama sema kina Bakhresa kwa hapa Tanzania, watu ambao wana senti nyingi. Wakija wale kutoa salamu, Sheikh akiinua ni hao, yeye akitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, halafu apeleka yeye mkono kusalimia. Na pale katika anaposali na kuwa hagusi yeye, yeye ni sharifu, ni mtukufu. Kwa hiyo wakati wa sala safu inakatika hapa inakaa kule na hapa inakaa kule, yeye pale anasali peke yake, hagusi. Sharifu. Kwa pengine ndio hao mafundi Vespa wakasema labda jamaa ana silsila hiyo wa akipata ilmu kutoka mbinguni. Sisi tulikuwa ni wanafunzi tukalipata lile jambo, na hakuna mtoto mkorofi kama mwanafunzi kwa umri wake wote alionao. Tukasema Mtume asema istau tarasu taqarabu la takhtalifu la tad'u furujat shaitan. Huyu haachi furujat, yeye aacha daraja kabisa. Kwa tukatoka siku moja sisi tukaenda pale tukasema leo tukamfanyie inda, lazima tumgusanishe miguu. Hilo akilitaka na akilikataa. Mimi na hadithi jambo ambalo ninafanya mimi mwenyewe. Tukaenda kabla sala, kabla ya adhan, tukaingia kutoka Kisauni tukapanda matatu mpaka pale, wewe utakaa kule, mimi nitakaa huku. Kwa tukakaa pembeni yake mpaka adhana, mpaka iqama. Palipokimiwa imamu asema stau, ndio sisi ndio sasa tufanye stau yenyewe, tusogea. Sasa yule bwana ikawa kujiachia pale katika nafasi, kukaa atakavyo, yani kama ambavyo nasimama hivi sasa kwa sababu ya kuumwa.
Hujiachia pale. Kwa hiyo kabisa nasogeza mguu. Na jamaa wanaambia asogeza. Kwa hiyo ikawa kila akisogeza ni arudi, arudi, arudi. Na sasa akirudi tusogea. Kaja mpaka miguu yake ikakusana. Kwa hiyo sasa atafanyaje? Labda aondoshe wa kulia au weke juu kushoto. Lakini sasa tushaukusanisha hivi. Tukaswali adhuhuri. Hayo niliona kwa macho yangu. Tukaswali dhuhur. Baada ya dhuhur yule bwana alikuwa ameghadhibika kuliko. Ameghadhibika sana. Kwa hiyo akatoka pale. Nilichokiona, kuna jamaa mmoja alikuja akaushika mkono wa kushoto, yeye ni Sharif, hauning'inii kwa sababu ukining'inia waumia mkono wa Sharif. Kwa hiyo akaushika huu, akauenda nao hivi. Pa, pa. Na ile tasbihi imetiwa kwenye mkono hapo, yaning'inia huko. Huu mkono huu wa kulia huu. Mkono wa kulia huu, kuna hao ndio wataja ambao hawaitikii salamu. Akitoa salamu kutoa mafuta mazuri kama nenda. Uko nyuma wa uwana. Mtu akishika mkono pale ajipangusa, busu, oh, yani baraka za Sheikh. Ila wakija wale wanene wenye malini cruiser na ma V8 wale ndio mkono hutoa nyuma akawasalimia. Tukafata ile mpaka mwisho kwenye ngazi, akatoka nje pale kuna gari, akafungua mlango, ndio mkono tukauona umewekwa juu ya paja lake, akafungua mshipi, maana yule mkanda unaitwa mshipi kule. Fungua mlango akaondoka. Balaa hilo lafanyika katika msikiti wa baba yake mzazi. Lao ni mtu wa tauhid, ajuae dawa, ajuae misingi, angemwanza baba yake mzazi. Pale Kisauni mara swali namuuliza Sheikh Othman Maalim, tuelezee historia yako ya usomaji. Na bahati nzuri kajiweka wazi yeye ni katika Ash'aria. Yani hapo ndo kapunguza kazi hapo. Timu haina beki, haina kipa. Kwa hiyo likenda limo. Sasa tuelezee pale Kisauni pale tukaambiwa alipita kusoma pale Maad Kisauni, Kisauni Islamic Institute pale alipita kusoma, ila waliokuwepo zama zake wakasema hapa alisoma kwa miaka miwili tena thanawi, kwa sababu kusoma ni kazi kubwa. Wenyewe anasema hakutoboa, hakumaliza. Hii sauti itamfikia kama alimaliza, sema nilimaliza miaka minne, na aseme tu. So nidhamu ya pale thana ilikuwa miaka minne. Yeye alisoma miwili akahepa. Tukaenda Kikambala kule kwenye Majlis al-Maarif, ukienda upande wa pili wa mkono wa kushoto kuna madrasa nyingine la kisufi, sufi usufi. Tukaamba yule kasoma hapa Qur'an, hapa ndo madrasa yake hii. Sasa hapa Zanzibar kuja kwake, kwa tunavyojua sisi, zama hizo msikiti Mabluu pale baada ya kujengwa palikuwa na sheikh akisomesha darsa nyingi pale, akiitwa Sheikh Riyadh, Allah mrehemu. Sheikh Riyadh alikuwa Masjid Mabluu, ndio sheikh wa kwanza kuwekwa darsa zake baada ya Mabluu kuunganishwa, alikuweko pale. Nami nilikuwa na fursa mbili. Sheikh Riyadh alikuwa ni sheikh akisomesha, pia alikuwa ni ammi yangu, kwa sababu alimuoa anti yangu mimi, mpaka akamkalia kizuka. Na Sheikh Riyadh alikuwa ni sheikh kwa sababu alikuwa anasomesha na alikuwa na maraja pale nyumbani kwake Mbuyuni pale, nani Mbuyu Taifa, akikaa pale, kuta zote nne za nyumbani pale ni vitabu chini mpaka kwenye dari. Sheikh Riyadh alipofariki ikawa pale pana wanafunzi wengi, hata Sheikh akihudhuria, mudiri wetu na wengine wengine. Sasa ikasemwa ni nani atakayeshika nafasi ya kusomesha darasa hili? Yule bwana alienda tablighi Pemba, akarudi, akaenda akafuatwa Mombasa kwamba aje msikiti Mabluu kwa lengo la kusomesha. Huyu khatibu mchina mwanzo huyu, kwa lengo la kuja kusomesha.
Kuja pale kila mmoja mtu ameshika vitabu, tusomeshe. Shekhe sema tuanze kitabu gani? Kule kamaliza mwaka wa pili thanawi akahepa. Na hapa kuna wanafunzi wa bachu hao watoka moto mdomoni. Sasa ikawa yeye ni kuzungumza, kusomesha kukamshinda. Masjid Mablu kukamshinda. Basi kawa ni visa, ni visa ba historia na hivi. Na Unguja mjini ukiingia na mambo watu wakikupokea khalas. Yeye akaamua kuwa qasas, ni mtu wa visa visa. Hivi Sheikh Uthmani, kwa nini usibakie kule kule kwenye mbwa aliyosomewa khitma? Bana akasema kuna mbwa alisomewa khitma, sijui mbwa alisomewa khitma, sijui paka alisomewa nini, au sijui kwamba jamaa alitoa talaka ya kutundika. Kwa hiyo sasa akamwambia mke wake, ukiramba nyungu hii, kiramba nyungu talaka. Siku hiyo mwanamke akapika ndizi mbivu, baadaye akazipakua ndizi akatia sahanini. Sasa alipoona ule urojo urojo uliobakia kwenye nyungu akaamua kuuramba. Baadaye akakumbuka, ameambiwa nikiramba nyungu talaka na nsharamba itakuwaje? Kwa hiyo ikapeleka fatwa, vipi mwangu ushaniacha mimi, ilikuwaje ninaramba nyungu? Si nilikwambia usirambe, ndio nisharamba mimi na hataki amkose. Fatwa itakuwaje? Sheikh akasema, hebu tukuulize wewe katika mwanamke, hebu eleza uliramba nini? Sasa nilipika ndizi mbivu nikazitia nazi na urojo sukari, alafu nikazipakua, alafu nikaramba ile nyungu. Akamwambia nyungu inakuwa hairambwi. Wewe uliramba urojo rojo mtamu wa ndizi. Kwa hiyo ndoa, yani hayo ndo mambo yako Sheikh. Hawa ni viumbe ambao wapo kumaliza stress za watu. Ushaenda bandarini kule, shachezea gunia, baadaye tajiri hakuja kulipa pesa, ukaenda ukasema labda ninapata visado mviweke pale pahala ambapo haparuhusiwi na manispaa, vikabebwa, waja nyumbani taabani, unasema sasa nende wapi nikapunguzia yaliyomo? Nenda kwa mchina mwanzo. Fika pale utapewa hadithi, yani zote zitatoka, atakurefresh mind. Utaenda nyumbani ukiwa safi. Kesho gunia tena. Hayo ndio mambo yetu. Mambo yenu ni hayo. Leo waje kutuparamia masalafi ya akhi. Waje paramia masalafi kuwataja, wala hatujakutaja sisi, na mengi yaliyomo. Sisi tutaka sasa usomeshe milango ya talaka, tutaka usomeshe milango ya ndoa, namna kukaa na ndoa vizuri. Somesha milango hiyo, milango mikubwa hiyo, isomeshe sana hiyo. Utaanza wapi? Kwani ni rahisi? Kwa hiyo haya majibu ambayo yametolewa katika muhadhara wake katika hotuba moja, Sheikh katika majlisi mbili akajibu jana. Leo hii kama nilivyosema jana, twamngoja naye sasa ajitemake. Hotuba ya juzi kazungumza maulama, waheshimu, kuwafadhilisha, kutokuwatukana. Sisi hatutukani alimu yoyote, sisi hatutukani alimu yoyote ila katika ulama kweli. Ama hawa wanaosema sisi bwana twala wali na nyama watu wasilimu, hao si maulama, hao si maulama. Hao walikuja Kizimkazi pale katika muhadhara na debate ya Abul Fadhl, Allah amhifadhi, kubwa, akasema wala nyama, dini ya kula nyama basi. Kwenye mambo yao haya mikesha na mambo ya kupambana, hao si katika ulama. Na ukitaka kujua kama sio ulama, walipingana wenyewe kwa wenyewe, sema bwana umetuangusha leo bwana, kuna namna gani hapa? Pale pale Kizimkazi, wala hatujaondoka mpaka mmoja anambia Sheikh, nina swali nakuuliza, namalizia hii. Sheikh nakuuliza hivi sasa, kwa namna ulipotoa pale bida na watu wa bida, watu wa motoni, na kuuliza Sheikh alikuwa Abul Fadhl na mimi niko pale, hivi sisi kwa istilahi yako hii, maelezo haya, hii Sheikh Kasim, sisi ni watu wa motoni? Kawa mnyonge sasa nje ya msikiti Kizimkazi. Sheikh akamuuliza, Allah muhifadhi, Ni kujibu hapa hapa au bora nikutafutie kwa usiri. Na nilikuwa nipo, jamaa kaangalia, sijui nijibu hapa hapa. Maana sasa nadhani alifikiri nikiamua mtu wa motoni ndio khalas, mimi ndo zangu. Akaambia bora shekhe uje unijibu tukiwa peke yetu. Akakataa. Kwa sababu maneno yalikuwa pahala pake. Sasa atueleze historia ya kusoma, kwa sababu kule ni thana ya mwaka wa pili alihepa. Kwa hiyo kuhifadhi mambo ndio shehe aliposema mitandao, wajibidisha, wazungumza na masala ya visa hivi, kuzungumza visa kubwa, walenga kuvuta zile hisia za watu wakuone, bwana mashaallah. Kwa hiyo sisi tumeishia hapa katika majibu ya shekhe, na huu muhadhara kafanya shekhe, sisi twafungua na kufunga. Akiamua kujibu kwanza amjibu Sheikh Hamad Abu Yahya, naye ana wanafunzi huyu, hana wasikilizaji, ana wanafunzi. Akiamua kumjibu kiutovu wa adabu, laala shekhe ana wanafunzi wa ujuwao utovu wa adabu, ila si watovu wa adabu. Kwa hiyo utatumiwa kwa kiasi ya haja na mahitaji. Yaani ukimjibu shekhe mjibu kwa adabu, kama kuna jawabu mjibu kwa adabu, kwa ushekhe wake, utu uzima wake, jitihada yake. Usilete maneno ya kuchomeka chomeka. Hapa shekhe ana wanafunzi ambao waujua utovu wa adabu, ila wao si watovu wa adabu. Nikisema hivyo watautumia kiasi ya mahitaji. Kwa hiyo tuishie hapa, na wazo alilotoa Abu Luqman ni wazo pahala pake. Inshallah karibuni mtasikia matangazo ya kuanza safari ya kuzunguka katika misikiti insha Allah taala, katika misikiti. Sikumjibu yeye tena, yeye mpaka aje tena. Ya jana kama kuja umuma sasa kwenye. Kwa hiyo akija tena hivi inbox, tutakuja katika inbox tena, tutazunguka tena kwa hawa al-Ash'ariyya au Ash'ira. Ni nani? Hatari yao ni ipi? Je, ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa? Jawabu sio. Maana mjomba kusema kuna jawabu mbili, moja wanaingia wao watakamata hiyo, watasema na sio tumo. Hawamo. Moja kwa moja hawamo. Huwezi kusema yadun ni nguvu, au sema kusema yadun wafananisha. Taabu kweli kweli yani. Ukisema Allah ana mkono kushamfanyisha na mkono wangu mie, sio? Na ule mkoba wa Sheikh una mikono miwili. Ule mkoba wa Sheikh una mikono miwili. Ni kama Othman Maalim. Na mkoba wa ukili si una mikono miwili nayo? Mkoba wa ukili hauna mikono? Hauna. Yafanana yake. Na kasa hana mkono. Kasa hana mkono. Si alimpiga mbwa ni kunguni pale. Wafanana mkono wake. Yani mambo ya kitoto yani, ili wapoteze watu. Kwa hiyo tumeomba Allah tabaraka wa taala awaongoze waja wake hawa katika njia iliyonyooka. Sisi tukisema haya tuwahurumia, wasome, lakini asisome kwa shekhe mfano wake, atazidi kumpoteza. Amtafute Sheikh Hamad amsomeshe kwa siri, ende Kigamboni bububu, kwa sababu ya gari nyingi anazo, atie mafuta akasome usiku usiku, asoma kule alafu arudi, asoma kule arudi, asoma kule anarudi. Tunao humo baadhi ya upande, si upande wao katika Ashaira, lakini hao wanaopiga vita huwa wasoma kwa shekhe kwa simu. Lakini akija kwetu sisi ni mkaidi ile mbaya, ila ukimsikia tu wa muhadhara au watu wa darsa kama kazungumza maneno 2000, maneno 1820 ya Sheikh Hamad, yale 180 ndio yake yeye, lakini huwa hawatakujidhihirisha. Na Sheikh mashallah anawasaidia kwa sababu laala siku moja wataona njia iliyonyooka. Tumeomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe katika ambayo apenda na kuyaridhia, na inshallah tukitangaziana mihadhara basi watu wahudhurie, kwa sababu ni kupeleka taaluma hiyo, kwa sababu hawa jamaa wazunguka katika miji na vijiji, na wale waitwaje wale Makadiani au Ahmadia, Wasemao kwamba kuna mtume atakuja Ahmad Mirza, sema Kadiani hao, wao ndio wako Pemba sasa hivi. Nasema ismuhu, waona aya moja tu, ismuhu Ahmad, ismuhu Ahmad, kwa Ahmad atakuja au Ahmad kishakuja, si Muhammad. Kuna Ahmad na Muhammad. Na wao pia sasa hivi sasa tuko kimya, wao kufanya kujichomoza shingo kidogo. Kwa hivyo inshallah tutaanza hiyo.